Ligi kuu wajua ya soka inaingia wiki yake ya pili, hivyo basi kutakuwa na michuano kadha wa kadha siku ya Jumamosi, Jumapili na mchuano mmoja siku ya Jumatatu. Hasani, huku tukitafuta ratiba yenyewe ya michuano hii. Ligi imeanza na msisimko
Imeanza kwa msisimko na nilikuwa naangalia vyombo vya habari haswa magazeti wanaimulika sana timu ya Gor Mahia, manake mwaka jana alama 78 bila kupoteza mechi hata moja.
bila kupoteza mechi hata moja.
Mwaka huu hawajapata ushindi wote tangu wamefungwa na Bandari mechi ya DStv Super Sport Cup, na tunaona pale kisha wakaenda wakafanya nini, wakapigwa na Knaps, kisha wamekwenda sare na Chemelil leo inafanyika pale, watakuwa wanacheza Jumapili dhidi ya Posta. Hizi ni mechi za kesho Hasani, ukiangalia kila mmoja anaizungumzia sana mechi itakayokuwa Machakos, maana Matano mkufunzi wa ulinzi dhidi ya aliyekuwa mwajiri wake Tusker Paul Nkata na
Hapa ndipo mchezaji huwa akifunga, Matano angekuwa mchezaji, kifunga jamaa watulia.
atulie. Na amesema leo yule Adebayo kwamba Palace watacheza na Spurs weekend, na anasema akifunga Spurs ataruka kuruka.
Watulia. Atasherehekea tena sana.
Unakumbuka alivyofanya Arsenal baada ya kwenda City. Kwa hiyo hii mechi ina kisasi fulani, na ukiangalia mbali na Gor Mahia na labda Bandari, Tusker na Ulinzi zinapiga upatu sana kulitoa taji la mwaka huu.
Wajua.
Kwa hiyo Machakos patachimbika, na alianza vizuri Tusker kuifunga Thika mabao 2-1. Na Muhoroni Youth dhidi ya Sofapaka. Sofapaka mbali na usajili waliofanya Hasani, walipata ushindi 3-1 dhidi ya Ushuru ambayo itacheza dhidi ya Thika.
Naam. Ukiangalia msimamo ule wa jedwali wanaongoza.
Wanaongoza na wanacheza Muhoroni.
Kando na kwamba walimpoteza hadi nahodha na John Baraza mshambulizi yule, mkufunzi msaidizi.
Ushapata? Ambaye sasa ni mkufunzi msaidizi. Na Muhoroni wao wanataka kujitetea. Nilikuwa nazungumza na meneja wao leo, anaambia kwamba wanapanga kumwadhibu mshambulizi wao Wycliffe Ochomo kabla hawajarushiwa rungu kutoka KPL ambayo inamchunguza.
Kabla.
Na kwa bahati nzuri tunaye, ulitangulia kusema kwamba Bwana Kwea tunaye studioni. Bwana Kwea, watakujua baadaye kuhusiana na mawili matatu, lakini hapa hapa kwenye ligi uliona zile picha ambazo zimezagaa kwenye mtandao, Wycliffe Ochomo na Joaquin Atudo yule wa Rangers, zile picha sijui kama umeziona.
Zinatembea ndio.
Wewe unazungumziaje?
Kwa sasa hivi siwezi nikazizungumzia, maana labda kuna wale wanazichunguza.
Wanachunguza.
Kwa hivyo tuwapatie muda wao waziangalie, alafu sasa tutakuwa na wakati wetu wa kuzisema. Yeah.
Amepita mtihani, huyu ndiye kiongozi.
Ampita kweli manake
Nilikuwa namjaribu. Amepita mtihani.
inge kwa jamaa mwingine angeanza wajua apigwa marufuku sijui ni amefika.
Apigwa marufuku, afanyeje? Anastahili, anastahili. Amefika.
Na mimi ni michuano ya Jumamosi, wajua tena kuna michuano tena Jumapili.
Naam.
Kutakuwa na michuano Jumapili pia, manake Mathare United watakuwa nyumbani dhidi ya Chemelil Sugar, Western Stima dhidi ya City Stars. Wawakilishi wa Kenya katika michuano ya barani, Bandari watakuwa nyumbani dhidi ya Kakamega Homeboys, Gor Mahia dhidi ya Posta Rangers.
Homeboys. Na
Tony Kwea naona nikiangalia naona Western sana hapa magharibi
Kwea atakuwa manake juzi alishuhudia Ingo Derby, Western Stima na Homeboys, na Homeboys ikaifunga Stima bao 1. Ingawaje unaona Ziko atakuwa anacheza dhidi aliyekuwa mwajiri wake Gor Mahia.
Gor Mahia.
Na Mombasa Oduor, technical director, amesema mashabiki wataingia bure bwerere kuangalia mchezo wa Bandari na Homeboys. Kwea, hapa kwenye ligi najua wewe unaangalia tu Stima Homeboys.
Yes.
Mimi naona hivyo, hata mimi naangalia.
Na labda Ingwe.
Wajua tulikuwa tunasema Western Stima, jamaa sema Hassan.
Hapa ni
Ukweli ni kwamba timu zote zenye ziko kwenye jadwali kuanzia KPL hadi pale mashinani ni timu zangu zote. Kwa hivyo mimi nashabikia ile timu ambayo itashinda na ile pia itashindwa, zote ni zetu.
Itashinda. Lakini Kwea,
Yes.
hakuna yote ambaye unamtakia ashinde ligi mwaka huu.
Namtakia ule mwenye amejitayarisha vyema awe mshindi.
Umemtoa tu bwana.
Bwana
Inaita kujibu maswali diplomatically.
diplomatically.
Ai.
Naam, kutakuwa na mchuano mmoja siku ya Jumatatu.
Naam.
Kutakuwa na mchuano mmoja siku ya Jumatatu na mchuano huo ni kati ya wanamiwa hawa Sony dhidi ya Vigogo. Sijui niseme vigogo wa zamani ama vigogo wa sasa, vigogo.
Mabingwa mara 13
Lakini ni historia, kumbukumbu za daftari za kumbukumbu hizo.
tangu 98 waliposhinda ligi. Na unajua kila wakienda wendo Hasani mambo huwa si mepesi.
Unakumbuka mara mwisho alipokwenda kule alikuwepo katibu wakati wa Ladwa, kocha akiwepo wakati huo nakumbuka Nandwa, ilikuwa balaa kweli, hadi Baraza akifunza Soni alipokuja Nairobi akamwaiwa chumvi.
Aladwa, naam.
Kwa hiyo hii mechi ya Awendo, Soni dhidi ya Leopards.
Hasani, wasemaje kuhusu kocha wao Jan Kups ambaye anarejea tena?
Ukiangalia mechi ya ufunguzi dhidi ya Mathare, ile sare ya bao 1-1, Ndege akifungia Mathare kisha wakasawazisha kupitia Tololwa.
Tololo?
Baada ya ile mechi nilikuwa uwanjani Nyayo, nilishangazwa na nikafurahi kwamba mashabiki wa Ingwe baada ya ule mpambano walikuwa wanapiga makofi wachezaji wakitoka mmoja baada ya mwingine, wakampiga pambaja Jan Kups. Tusubiri, unajua wale ni mashabiki wa Ingwe, labda inaweza kuwa ni kelele tu za soda, itanywewa baadaye.
Kigeugeu.
Sijui kwa tutarajie nini Soni dhidi ya Leopards, hizi timu zikikutana mambo wa magumu.
Kwanza kuna historia fulani kwa kile kiwanja cha Awendo.
Awendo.
Na kutoka zamani hawa wanaingue wakienda kule wanakuwa na uzoefu wa kutoka na matokeo ambayo inawaridhisha hao. So wakati huu lakini najua pia Sony nao wamejiandaa sababu wameweka kikosi maalum ambacho wanajua wanakutana na vigogo ambao wa zamani wameshinda ligi kwa muda mrefu. Kwa hivyo najua wamejiandaa vilivyo, na najua wakati AFC inaenda kule sio ile AFC ambayo tulikuwa tumeijua hapa nyuma, imekuja na watu wageni wapya. Kwa hivyo lazima waanze uzoefu fulani fulani ili waweze kuingiana kwenye ligi vizuri. Kwa hivyo najua atakuwa na kibarua kigumu sana pale Sony, haitakuwa rahisi kwao.
Wajua Stars, tunapozungumzia ligi labda watazamaji hawamjui Kwea. Kwea, wewe hivi umecheza cheza mpira?
Ndivyo nimecheza mpira.
Mbona
Nimecheza.
Timu gani?
ulistaafu bado wacheza?
Nilistaafu lakini sasa hizi
Jamaa labda ni midfielder Kakamega Homeboyz bana.
nacheza ile timu ya wazee inaitwa Hastrick FC. Tunacheza ile ligi ya wazee kule mtaani. Lakini wakati nilistaafu kwa sababu ya kikazi nilikuwa nachezea ile timu inaitwa QFC kwa regional, nilistaafu katika regional league. Yeah.
Wajua nimeuliza lile swali makusudi manake alikuwa anauzungumzia vizuri sana mpambano wa Sony na Leopards. Uwanja wa Awendo umeufika.
Yes.
Sijui kama naambiwa kulikuwepo na mzee mmoja pale, sijui kama bado yupo, kwamba kama Sony inaelekea kupoteza kuna mzee hutoka mbio na uteo. Ikaja mvua kubwa sana na mechi isichezwe tena.
Ni kweli.
Na siku zingine Sony ikielekea kushinda mzee hutoka na uteo. Mzee bado yupo? Hizi habari zipo ama ni porojo tu?
Nafikiri nilishuhudia mara moja nikiwa kule, niliona mara moja na mvua kweli ilinyesha ajabu.
Mlikuwa na timu gani ama
So nilikuwa nimeenda kuona FC bado na Sony Sugar kule.
FC ilikuwa inaongoza?
FC ilikuwa inaongoza mabao 3.
Ehe.
Na kukajaa mpaka watu wale wachezaji wakaanza kuchota maji.
Maji kina Okwemba na FC kashinda mechi.
Yes, wakaanza kuchota. Ilienda mwisho iliweza kushinda.
Mzee alionekana?
Ilipita mahali.
Sasa unaamini haya mambo?
Mimi waja siamini bana.
Wajua Ndege alituambia hapa siku moja walikuwa wanapoteza kule Shabana, akaja Sungura akapita katikati mbio na wakafungwa bao bila kutarajia bwana. Kwa hiyo amethibitisha. Kule Awendo Bala bin Belua.
Naam, mpenzi mtazamaji, duru zatueleza kwamba Stanley Okumbi atatoa hatamu za uongozi katika timu ya taifa Harambee Stars, atamrithi yule Scotland Bob Williamson. Hivyo basi katika mitandao ya kijamii nimekuuliza, je, Stanley Okumbi atahimili vyema timu ya taifa Harambee Stars? Je, Stanley Okumbi ataweza kuhimili Harambee Stars kama kocha mkuu? Sema nami @Hassan Juma, @Ali Kauleni. Tony, sijui kama uko katika mitandao ya kijamii Twitter, Facebook,
Ama ni FB tu.
FB. Niko lakini si active.
Sawa.
Kwa FB tampa maoni eh.
Tutampa maoni.
Sema nami mpenzi mtazamaji @Hassan Juma, @Ali Kauleni mwenzangu, hashtag Malamareli ni Zilizala Viwanjani, na pindi tutakavyonafasika hapa studioni tutapitia rafa zenu na pia tutamjumuisha mgeni wetu ambaye ni mwanakamati mwakilishi wa eneo la magharibi katika kamati kuu ya FKF, si mwingine bali ni Tony Kwea ambaye leo anapamba makala ya Zilizala Viwanjani.